Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Daarul Arqam Online TV, leo tupo katika wilaya ya Kondoa na hapa ni kijiji cha Haubi Mwisangi kwa Sheikh Maulidi. Hivyo inshallah tunaye hapa ni mwenyeji wa eneo hili na vile vile atatueleza hivi leo kuna jambo gani kubwa adhimu kabisa la kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile anaweza kutueleza historia ya Sheikh lao kwa ufupi ili watazamaji waweze kupata faida mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Bismillah, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri hapa tuko katika kijiji cha Mwisanga, lakini mtaa huu huwa tunaita ni Mrijeu. Hapa nafikiri ndiko alozaliwa shekhe wetu Shekhe Maulid ibn Hassan. Shekhe Maulid ibn Hassan hapa ndiko alikozaliwa, na pia ametoka hapa akaenda Tanga, nafikiri ndiko alikokwenda kujifunza. Amekwenda kusoma masomo yake, amesoma katika chuo cha Zarau, na alipomaliza alhamdulillah alianzisha. Nafikiri hapa hakukuwa na majengo yoyote, yalikuwa na kamadrasa kadogo sana, kalikuwa kamsikiti hapa chini. Baada ya hapo wakatoka pale kakaja wakajenga darasa lilikuwa dogo sana hapa. Darasa lile inshallah nalo limekwenda kadiri watu walivyoongezeka, wanafunzi walikuwa ni wengi, tukabadilisha tukajenga. Kuna jengo lilikuwa hapa chini hapa kulikokuwa na ile matengi hapa. Baada ya hapo inshallah mzee kwa kweli alifanya jitihada kubwa sana, masomo amefundisha wanafunzi wengi, yani waliotakharaji hapo ni wengi sana, yani mpaka hata kuwasema kwa majina, yani wengine mpaka hatufahamiani, labda kama kutakuwa kama shughuli kama hii unavyoiona, wanaweza ndo wanasema hata mimi nilisoma hapa, yani mpaka wengine hatufahamiani, lakini maustazi ni wengi, tena wengi wengi wengi. Na hii ni juhudi yake mzee Shekhe. Naona darasa kama hili ni juhudi yake mwenyewe, tulikuwa anasimamia yeye mwenyewe ufyatuaji, nani kwenda kununua matofali yeye mwenyewe mpaka kwa pesa zake, tukaja tumejenga. Na waliojenga hapa sio kwamba ni watu wa nje, ni yeye pamoja na wanafunzi wake, yani yeye pamoja na wanafunzi wake, na mafundi walikuwa ni wanafunzi wake yeye mwenyewe wamejenga, alhamdulillah kama unavyoona. Lakini baada ya hapa alhamdulillah mzee kafundisha fani mbalimbali, hasa alijikita sana usomaji wa Qur'ani kwa haki zake zile ahkami tajwidi. Wale vijana kwamba walipojua masomo kama yale, akaja akaufundisha masomo ya kujua sheria, masomo ya fiqhi. Alipotoka katika masomo ya fiqhi mpaka watu wakawa wanadhani labda mzee hana fani, lakini baada ya hapo alipokuona kwamba vijana washaijua Qur'ani vizuri, kwa sababu Qur'ani ndio msingi, na washajua sheria vizuri vijana, ndo akaanza masomo ya fani kama vile nahau, sarfa, balagha, usuli, mustalah la hadithi amefundisha na masomo mengi akafundisha. Vijana wakachimbuka vizuri vizuri, wakakuwa vizuri kama ambavyo inshallah nafikiri mmeshuhudia wewe wenyewe, kwa sababu ingekuwa sio mvua nafikiri mngeona. Mngeona vijana walikuwa wameshaandaa mada mbalimbali ambazo mada hizo mngejua kwamba huyu anasimamia kwenye idara gani, labda kwenye usomaji wa Qur'an, mwingine utakuta tu anaelezea sheria fulani, lakini ndio hivyo. Ni kwa kuwa leo kuna mvua ndio maana unaona kama hivi kumekuwa hovyo hovyo hivi, lakini tushukuru kwa sababu ni neema za Allah. Lakini shekhe, ni kuhakikishie hapa alhamdulillah tunasoma na vijana wapo, ila kama kuna wahisani pia, kama ambavyo unaona mazingira bado hayajaridhisha, kama kuna wahisani pia ambao wao wanatuona popote walipo na wao wanajua hii kazi ni ya Allah, sio ya mtu, basi waje waangalie mazingira kama haya. Hakuna cha dawati, watoto wanakaa chini, hakuna mikeka. Kwa kweli ni vyema wakajitokeza matajiri wakaweka hata madawati na vifaa vya kisasa vya kujifundishia.
Shekhe, nafikiri kwa machache haya, sijui wewe kama una ziada.
Katika siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023 tumeona ugeni mkubwa umehudhuria katika eneo hili, ikiwemo masharifu, mashehe mbalimbali, vile vile umma, magari yamejazana katika sehemu mbalimbali kuja kuhudhuria maulidi haya. Vipi wewe kwa maulidi haya mwaka huu umeyaonaje?
Yaani mahudhurio ni makubwa sana. Yaani lau si mvua, ugeni uliokuwa unakuja ni mwingi zaidi, lakini hata hivyo ugeni ni mwingi sana. Ni kwa sababu watu wamekimbilia kimbilia kwenye majumba, na wengine nafikiri watakuwa wamelundikana tu kama hapo unavyoona kwenye garide, lakini hadhara ni kubwa sana. Wewe unaonaje kuwepo kwa Sharifu Ahmad?
La kiaina yake.
Unaonaje uwepo wa Sharifu Ahmad na mashekhe mbalimbali, kwamba hadhara hii ni kubwa, ni kubwa, na yeye anasema hadhara ni ya kwake. Kwa kweli ni hivyo mwalimu, inshallah.
Unawaambia nini sasa Waislamu hapa ama wa Dodoma au na taifa kwa ujumla, unawaambia nini?
Nawaambia mimi nawaalika kwa wingi sana. Yaani hii hadhara yetu huwa tunaisoma mfungo wa nane, mfungo wa nane, lakini tarehe 8, mfungo wa 8 tarehe 8, kama hivi ambavyo leo imewafikiana ni mfungo wa 8 lakini sawa na tarehe 22. Na ni mimi nawahimiza Waislamu wote wanaposikia hadhara kama hizi zina mafunzo mengi, zina mafunzo mengi kwa kweli, watu wanapata kujifunza. Mfano kama mimi nilikuja hapa mwaka
Nikupatia dakika zako kadhaa hili baada
2000, mwaka 2000 ndo nimekuja hapa. Kwa kweli hakukuwa na chochote kilichonivutia. Unaona, hakukuwa na chochote kilichonivutia isipokuwa nilipokuja kwenye hadhara nilikuta vijana waliokuwa hapa ni wakubwa mno, walinifurahisha sana kwa masomo niliyoyaona, yakanihimiza mpaka mimi nakaja. Kwa hiyo nawahimiza Waislamu wote wao wanatembelea matukio kama haya, watajifunza mengi.